Na Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika Yesu Kristo wa Nazareth. Katika siku ya leo nataka nizungumze na watu wawili ama mtu mmoja ambaye anayenifuatilia hapa. Nataka nizungumze kitu kimoja. Katika maisha ya mwanadamu hakuna kitu kibaya kama hofu. Siku zote mwanadamu ukiingiwa na hofu ndo chanzo cha kutokufanikiwa kwenye jambo lako unalotaka kufanya. Watu wengi wamesikia ndani ya mioyo yao kwa msukumo kufanya jambo fulani, labda unasukuma kufanya biashara, lakini kinachokufanya usifanye ama usitesite ama uchelewe kufanya, ukaja kufanya muda umepita ambao ulikuwa unasikia msukumo, ni kutokana labda umesikia kuna watu kadhaa wa kadha walifanya biashara hiyo haikuwapa matokeo mazuri. Sasa matokeo yake kwamba wewe yale mambo ambayo uliyosikia na yakakutengenezea hofu, yakakufanya wewe usitesite, ukachelewa kulifanya ama ukaja kulifanya nje ya wakati ambao Mungu alikuwa anakuamuru ulifanye, alikuwa anakusukuma ndani yako ulifanye. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu cha kwanza mwanadamu akikisikiliza uoga kinampa matokeo mazuri. Moja ya jambo ambalo linaweza kukupa matokeo mazuri ni kusikiliza ndani yako kuna nini kinakusukuma kufanya, kwa sababu sauti ya ndani huwa ni sauti yenyewe, huwa ni sauti halisi kuliko sauti za nje. Natamani nikwambie kwamba usizuiwe na hofu kufanya jambo fulani. Usiwe mwoga kufanya jambo kama unasikia msukumo wa ndani. Kwa kuna watu wengi wamepishana na majira ya Mungu, wamepishana na sauti ya Mungu ilipokuwa ikisema ndani yao kwa ajili ya kufanya maamuzi fulani katika majira fulani ya kimungu ili wafanikiwe. Isipokuwa tu wamekuja kuipatia hofu mbele, na ile hofu aidha ni kwa kusikia, aidha ni kwa kuona watu wengine, ndio imewajengea hiyo hofu. Kwa hiyo mwisho wa siku hawajafanikiwa, hawajafanya hilo jambo. Na hata kama walikuja kufanya, walikuja kufanya katika wakati ambao Mungu hakukusudia, ambao Mungu hakuutaka. Maana kwamba wamekuja kulifanya hilo jambo ambalo walikuwa wanalisikia, ila kwa kusitasita wamefanya kwa kuchelewa, na matokeo yake wamekutana na matatizo, kwa sababu Mungu anaposema na wewe kwa wakati fulani, huwa anatamani utekeleze hapo hapo. Kwa hiyo jifunze sana, unaposikia jambo linatokea ndani yako usisite site, kwa sababu ukisita sita unatengeneza kupishana na mazingira yako, na kinachokufanya kusita sita ni hofu. Epuka sana hofu kwamba nikilifanya ile jambo itakuwaje, mtu fulani alilifanya, mtu fulani alifanya, mbona alikufanikiwa? Fanya wewe kama wewe, kwa sababu sauti ya ndani unaisikia ni wewe, na mtu wa kufanikiwa ni wewe, na Mungu anakutaka wewe mwenyewe ndio uamue. Lakini kuna watu wengine wamejaribu wamekutana na bahati zao ama connection zao. Moja ya jambo ambalo unakuta labda mtu amesukumwa tu kufanya maamuzi. Unajua hakuna kitu ambacho ni kigumu kwenye maisha kama kufanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu kiukweli huwa wengi wanayogopa, lakini ndani ya maamuzi magumu huwa kuna matokeo. Sasa watu wengi huwa wana hofu kufanya maamuzi magumu, na maamuzi magumu ndiyo huwa yanamtoa mtu kuenda sehemu nyingine, kutoka sehemu nyingine. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, usiogope kufanya maamuzi magumu. Kuna watu wengi wanajiuliza kwamba nitafanyaje maamuzi kama haya, itakuwa kuwaje, watu watanionaje, itakuwa kuwa vipi kwa maamuzi haya hayajawahi kufanyika. Uoga sio maamuzi ya kawaida. Mfano, unaweza ukawa kwenye mahusiano, hayo mahusiano ya labda ndoa fulani ambayo imekuwa imekupa kilio, imekupa msiba miaka mingi. Sasa kwa sababu ya kusitasita kufanya maamuzi magumu, labda kujing'atua hiyo ndoa, Roho wa Mungu anakusukuma kwamba toka ndani yake, maana utakufa. Kwa sababu wengi wamemezeshwa akilini mwao kwamba ndoa ni ya milele. Ndoa ni ya milele. Hata kama anapigwa ama ananyanyaswa kinyume na ubinadamu, ambayo manyanyaso hayo yanampelekea kwenye situation ya kufa ama kuipoteza mbingu ama kufa kifo ambacho hakikusudiwa na Mungu. Sasa kutokana na mentality hii ambayo inaweza ikaja kichwani kwamba nitaamuaje mimi kama mimi, watu wengi katika maamuzi haya huwaga sio rahisi kuyafanya. Sasa watu wengi wameisikia sauti ya Mungu katika mahusiano Ya kwamba haya mahusiano yanakuua na mwisho wa siku yatakuletea ulemavu. Sasa wengi wameogopa kufanya maamuzi kwa kuogopa watu watawasema nini. Nataka nikwambie, isikilize sauti ya ndani, jifunze kuisikiliza sauti ya ndani. Isipokuwa tu unapoisikiliza sauti ya ndani katika maamuzi magumu, yawe katika mfumo wa kimungu. Kwa unapozungumzia hata wale walio kwenye mahusiano ya ndoa, ndoa za nyakati hizi, usije ukafungwa katika mfungo wa kwamba hata kama unatendewa matendo ya kinyama uendelee kushikilia. Ngoja nikwambie, ulimwengu wa leo, Biblia inasema katika nyakati za mwisho watu watajawa na roho za kishetani. Zitakuwa nyakati za hatari. Kwa nini? Ndani ya mioyo ya watu watakuwa wakatili, watakuwa ni mashetani. Kukuua mwanaume ni kitu cha kawaida, kukuua mwanamke ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo Roho wa Mungu anayenena sasa hivi, ukiona mtu ana situation fulani kwenye maisha yako na mko kwenye ndoa, ni vizuri kuweza kutafuta nafasi ya kujiepusha, usife kabla ya wakati wako. Ninaepusha sana mentality ambazo zimemezeshwa na watu wengi katika kizazi hiki. Wengi wamefia kwenye ndoa zao, wamekufa kabisa. Wengine wamechomwa visu, wengine wameachiwa ulemavu, wengine labda wameponea chupuchupu, lakini wale waliowatendea wazazi wenzao ama wanandoa wenzao wako kwenye majera, lakini wako kwenye situation mbaya sana. Sasa Roho wa Mungu amekuwa akijihusisha sana kwa ajili ya kuwaambia ama kuwataarifu kwamba ni muda wa kufanya maamuzi kabla ya matatizo hayajakupata. Kwa ni vizuri zaidi wewe uliye kwenye mahusiano, jifunze kusikiliza sauti ya Mungu inapokuamuru kufanya maamuzi magumu, na maamuzi magumu yanakuokoa. Usikae tu sehemu kwa sababu hili ni jambo halijawahi kufanywa na mtu yeyote, maamuzi hayajawahi kufanywa na mtu yeyote. Tazama hatima yako, tazama mahusiano yako na Mungu, na katika mahusiano yoyote yale, maamuzi yoyote yale, fanya maamuzi, lakini epuka kugombana na Mungu. Kwa hiyo nimezungumza juu ya maamuzi ya kusikiliza ndani yako, kwa sababu shahidi wa kwanza, nguvu ya kwanza, ukweli wa kwanza uko ndani ya moyo wako. Sasa unapofanya maamuzi, hakikisha kwamba yanapatana na Mungu wa mbinguni. Ninachomaanisha kwamba epuka swala linaitwa hofu. Hofu. Lakini jambo jingine, jiepushe sana kushindwa kufanya jambo fulani kwa sababu kuna watu walishindwa. Yaani zile taarifa mbaya. Epuka taarifa kwamba kuna mtu alifanya akashindwa. Sio wewe, na wewe sio yule. Kwa jitahidi kuepuka maneno ya kwamba kuna mtu alifanya, kuna mtu aliolewa, mbona akaachika, kuna mtu alioa, mbona akashindwa, kuna mtu alifanya jambo fulani, mbona akashindwa, mimi nitaweza. Achana na maneno hayo. Wewe ni wewe na yule ni yule. Jitahidi usimamie nafsi yako na mawazo yako, kwa sababu wewe mambo utakayoyafanya hapa ulimwenguni ni ya kwako peke yako. Hakuna utakayefanana naye katika maamuzi, hakuna utakayefanana naye katika mfumo wa maisha ya situation hapa duniani. Kwa hiyo jifunze kusikiliza sauti inayotoka ndani yako, kwa sababu sauti inayotoka ndani yako haiwezi kufanana na sauti ya mtu mwingine katika ulimwengu huu, kwa sababu wewe ni wewe na yule ni yule, na wewe hauna spare duniani. Kwa hiyo jifunze kusikiliza sauti ya Mungu, na ukijifunza kusikiliza sauti ya Mungu ukafanya maamuzi kama wewe kuliko kusikiliza watu, nataka nikwambie utafanya vitu vya tofauti, na vitu vya tofauti ndivyo vinakufanya uwe wewe. Waimbaji wengi pia na watumishi wengi pia wamekuwa wakisikiliza watu wanafanya nini, unahubiri nini, wanaimba kitu gani, na wao ndo wanafuata. Sikiliza, ukitaka kuwa wa tofauti kwenye dunia hii, uwe mhubiri wa tofauti, mfanyabiashara wa tofauti, mwimbaji wa tofauti, labda mtu fulani kwenye ofisi, ufanye vitu vya tofauti. Lazima ujifunze kufanya kitu ambacho wewe Mungu kakupa, usifanye kitu ambacho wengine wamekupa. Niseme tu Mungu akubariki. Nimezungumzia hofu, nimezungumzia habari ya kusikia. Epuka vitu hivyo viwili. Habari ya hofu pia usiweke ndani yako katika maamuzi. Hofu ni chanzo cha mauti. Hofu ni chanzo cha kutokufanikiwa. Lakini nataka nikuambie kwamba imani ni kila kitu. Maamuzi sahihi yanayotegemea imani yatakufanikisha. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.